Migahawa na hoteli sasa haitaruhusiwa kuuza pombe kwa siku 30. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Kenyatta amesema kuwa wametiwa hofu zaidi na jinsi wanaoendesha biashara hizi wanavyokiuka sheria. Maeneo ya burudani ambayo yatapatikana wazi baada ya muda uliowekwa yatapokonywa leseni na hatua zaidi kuchukuliwa. Pia amri ya kafyu itaendelea kwa siku 30 zaidi nchi nzima.
Ni takriban siku 136 tangu kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa nchini. Hii leo kikao maalum kati ya Rais Uhuru Kenyatta na baraza la magavana kikiamua kuweka mikakati zaidi ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona.
Usione huu ugonjwa ukiwa ni kitu rahisi.
Mbali na amri ya kutotoka nje kati ya saa 3 usiku na saa 11 asubuhi kusalia, kuanzia leo saa 6 usiku, hoteli na mikahawa ambayo yalikuwa yamegeuzwa kuwa baa yatatarajiwa kufunga milango yake saa 1 usiku na wala si saa 2 kama hapo awali. Aidha, hayataruhusiwa kuuza vileo vya aina yoyote. Maeneo ya kubugia vileo pia yatasalia kufungwa kwa muda usiojulikana. Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai akiagizwa kuwapokonya leseni wote wanaokiuka sheria hii. Aidha, Mutyambai pia akitakiwa kutoa ripoti kila wiki kwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuhusu maeneo ya burudani yatakayopatikana yakiendeleza operesheni.
Usipojipenda we mwenyewe, penda mamako, penda ndugu yako, penda dadako, penda mtoto wako, penda jirani wako, na useme ya kwamba kwa sababu ya mapenzi yako na huyo utafanya yale ambayo yanatakikana kukinga na kulinda maisha yake.
Duru zinaarifu kuwa baraza la magavana lilikuwa limependekeza kuwa masharti ya kusitisha usafiri hasa kutoka kaunti ya Nairobi yarejeshwe. Hii ni baada ya visa zaidi kuripotiwa hasa kutoka kwa wasafiri. Hata hivyo, Rais Kenyatta alikuwa na wazo tofauti.
Wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba tutasema tutafunga nchi tena. Kufunga nchi haitasaidia kwa sababu vile nimesema, serikali haiwezi kuwa kwa mlango wa kila mwananchi.
Huku baadhi ya viongozi na wanasiasa wakionekana kupuuza sheria zilizowekwa kudhibiti msambao wa virusi vya korona, Rais Kenyatta amewaonya kuwa chuma chao kimotoni na kuwa msumeno wa serikali utakata pande zote. Na huku taifa likiendelea kuweka mikakati ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ambaye tayari umesababisha zaidi ya vifo 280, Rais Kenyatta ameitaka Wizara ya Afya kuhakikisha wahudumu wa afya waliostaafu wanarejeshwa ili kutoa usaidizi, huku kaunti pia zikitakiwa kutumia viwanja tofauti kama maeneo ya kutenga wanaokisiwa kuambukizwa.
Tusiwe tunakaa tu kusema Mungu nisaidie, na wewe mwenyewe hujafanya ile ambaye amekupatia ubongo na uwezo wa kujisaidia wewe mwenyewe.
Rais Kenyatta akionekana kukerwa na maoni kuhusu nchi jirani ambazo zimeonekana kutokuwa na visa vya maambukizi au vifo.
I would rather we told each other the honest truth and arm our people with the capacity to fight a known enemy rather than one we pretend or who we pretend does not exist.
Kwa mara nyingine tena, Rais akisisitiza kuwa jukumu la kushinda vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 liko mikononi mwa kila Mkenya atakayetakiwa kufuata maelezo yaliyotolewa ili kupunguza msambao wa virusi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.